Shirika la Msalaba Mwekundu nchini limetoa wito kwa mashirika na wahisani kusaidia takriban Wakenya milioni 3.1 wanaokabiliwa na baa la njaa. Ripoti kutoka shirika hilo zinaashiria kwamba hali hiyo inaendelea kuwa mbaya zaidi kila uchao kufuatia kiangazi cha muda wa miaka 3 sasa. Aidha, mifugo milioni 1.5 wamekufa kutokana na uhaba wa maji na lishe.
Kaimu mkuu wa usimamizi wa majanga katika shirika la Msalaba Mwekundu Daktari Michael Ayabei alisema hali ya uhaba wa chakula imekumba zaidi kaunti za mwambao wa pwani na kaskazini mwa nchi.
And all that we can say is to appeal for support for food, just to support what has already been done. We've already provided food in kind to over 38,000 households.
Halmashauri ya ustawi wa chai imetangaza malipo ya ziada ya shilingi bilioni 1.2 kwa wakulima.
The main bonus will be paid in full on or before the 8th July of this year. This is in line with the tea reforms introduced in the Tea Act 2020, which made provisions for balanced.
Huku hayo yakiarifiwa, familia ya Kenyatta iliandaa mkutano wa maombi ya pamoja katika uwanja wa Githunguri ambako viongozi wa makanisa walitoa wito wa Wakenya kudumisha amani.
We are here to break the evil altar of bloodshed and murder and just no, lack of justice, injustice and slavery and division and competition. And we have prayed this afternoon and the Lord has heard us.
Wakati huo huo, baadhi ya waandishi wa habari kutoka kaunti ya Turkana waliandaa maandamano ya amani kukashifu kile walichosema ni baadhi ya wafanyikazi katika ofisi ya gavana Josphat Nanok kuingilia kazi yao.
Tumeamua kutembea na kuweza kuandamana tukikashifu kitendo ambacho tuliweza kufanyiwa siku ya Alhamisi, siku ambayo tulikuwa tumealikwa kuweza kuzindua watu kutoka kaunti ya Turkana wakipewa cheki.
Mbona tusilete hao watoto wetu?
Kwingineko, kamishna wa vyama vya ushirika David Obonyo amesifia utekelezaji wa kanuni za vyama vya mikopo na hakiba, akisema hatua hiyo imerejesha nidhamu katika vyama hivyo vya SACCO kwa kulinda akiba za wanachama na mali zao.
The regulations covers the SACCOs that have mobilized deposits of 100 million Kenya shillings, SACCOs that are operating on our virtual platforms, and SACCOs that have been formed by Kenyan.
Alitaja usimamizi duni na kuzembea kutumia teknolojia kama baadhi ya changamoto zilizokumba sekta hiyo ambazo sasa zimesuluhishwa na kanuni hizo. Na hatimaye, Chuo Kikuu cha Embu kwa ushirikiano na Tume ya Mshikamano na Uwiano NCIC ziliandaa matembezi maarufu kama Uchaguzi Bila Noma.
Watoto wetu wanapokuwa masomoni wanaanza kuthamini swala la uwiano, swala la amani, swala la kukaa pamoja, kusuluhisha tofauti zetu kwa amani. So katika kujenga misingi hiyo ndio pana tunataka kutumia leo wanafunzi.
Matembezi hayo yaliyowavutia mamia ya wanafunzi yalinuiwa kutoa uhamasisho kwa wakazi kuhusu umuhimu wa kudumisha amani hasa wakati na baada ya kipindi cha uchaguzi.